Na jeshi la magereza linatarajiwa kupata matrekta 50 yatakayokuwa ya kwanza kutengenezwa na kiwanda cha kuunganisha matrekta kilichopo Mlandizi mkoani Pwani, ambao ni ubia kati ya watu binafsi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Waziri wa Mambo ya Nchi Mwigulu Nchemba amebainisha hayo alipokuwa anafungua mkutano maafisa waandamizi wa Jeshi la Magereza unaofanyika katika bwalo la maafisa Ukonga jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine amewaasa maafisa hao kuhakikisha mashamba yote yanapimwa ili kuzuia uvamizi. Amesema hatua ya kuyapima mashamba hayo yataondoa migogoro ya mipaka na wananchi na kulipa fursa jeshi hilo kufanya kilimo chenye tija na mafanikio na hatimaye kukidhi haja ya kulisha wafungwa na mahabusu.
Lakini kwa sasa hivi katika maeneo mengi unakuta kwanza halitumiki, alafu pili mipaka haijulikani, alafu tatu linazungukwa na watu ambao hawana ardhi ya kulima ama ardhi kwa matumizi mengine. Kwa hiyo hii ni moja ya eneo lingine ambalo lazima tulifanyie kazi. Lazima tupime, lazima tuweke mipaka, alama hata za mipaka ya asili.
Naye Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza nchini Dr. Juma Malewa amesema kwa mkutano huo una lengo la kujitathmini na kuangalia kule wanakotoka na wanakoelekea ili waweze kuendana na jukumu jipya la kuendesha uchumi wa viwanda vikubwa viwili vya sukari na viatu vinavyotarajiwa kuwa tayari mwakani na namna ya kukabiliana na uvamizi wa ardhi inayomilikiwa na jeshi hilo.
La pili ni ufufuaji na uendelezaji wa kiwanda chetu cha viatu, kukiboresha zaidi na kujenga kipya ambacho kitatoa bidhaa hii kwa wingi ili kuweza kutosheleza soko la taasisi nyingi za serikali ambazo zinatumia viatu.
Pia kuitika wito wa serikali wa kuboresha viwanda na kuinua uchumi wa viwanda. Pia mashamba yetu, namna gani kudhibiti mipaka ya mashamba yetu ya magereza ambayo inavamiwa na wananchi. Kwa hiyo kwa yote yale aliyozungumza yako kwenye hotuba yake ya ufunguzi, tutaendelea kuyajadili katika mkutano wetu na kuyazingatia, kwa sababu mengi ni maagizo, na kawaida askari ukipewa maagizo unatekeleza na wala huhoji.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.